Baada ya kuzuru kaunti ya Kirinyaga, sote tuliona maua hayo yakitumika kufukuza wadudu. Wanachoma kisha moshi mkali sana unakwenda kule juu kufukuza wadudu. Lakini je, unafahamu kwamba unaweza tumia tena baada ya kuponda ponda kuwa viuadudu? Na vile vile maua hayo ni vyakula vya mbuzi. Ni taarifa ambayo ungependa kusikiliza sana. Nimekuja hapa katika kaunti ya Taita Taveta ili kumkuta mkulima ambaye anafanya ukulima changamano au mixed farming, ambaye atatuelekeza anafanya ukulima gani na gani, anapanda nini na kuza nini, na je, anatumiaje maua hayo. Andamana nami ili upate kusoma kabisa, kwa sababu tunakuambia kila siku hapa ni kunyonya maarifa. Naomba unieleze jina lako kisha uniambie tuko wapi, na unieleze pia unafanya ukulima wa aina gani.
Kwa majina naitwa Lucas Toya Wandogo, natoka kaunti ya Taita Taveta, kijiji kinaitwa Mbanga, Kidangereni location, Mwatate division. Mimi ni mkulima wa mazao tofauti tofauti, niko na makadamia, kilimo ya mahindi, kuku, ng'ombe, mboga, ndizi niko na zile za matoke na zile za kula kwa nini zikiwa zimeiva.
Nifafanulie kuhusiana na ukulima wa ndizi.
Zote wanazipeleka sokoni. Saa ingine wakulima wanakuja hapa kuzinunua. Mgomba nikipandikiza nachukua miezi 9 ndio nianze kuvuna.
Je, katika shamba lako kuna mboga nyingine tofauti?
Sukuma huwa nanunua mbegu kwa Agrovet, kisha naweka kwa nasari. Baada ya mwezi mmoja ama wiki 4 hivi ndio na transplant, kisha nikizi transplant nangoja muda kama mwezi mmoja naanza kuvuna. Katika shamba langu la mkadamia niko na miti 15. Katika hiyo miti 15 wakati wa kuvuna huwa sikosi karibu kilo 900 1000 hivi kwa msimu. Kuna mengine nilirithi kwa wazazi, hata hizo miti ukiziona ni mkubwa sana, na zingine nilipandikiza mwenyewe. Kwa ile miti nilipandikiza mwenyewe za kadamia ni miti 11. Niliongeza miti kwa sababu ya kuongeza mazao ya mikadamia, ndio nipate kiwango kikubwa cha mazao. Zote ni grafted.
Je, una mifugo katika shamba lako?
Niko na ng'ombe aina ya Friesian na kuna ingine aina tofauti. Yote ananipatia karibu lita 20 kila siku, asubuhi na jioni. Asubuhi zinanipatia lita 11 na jioni zinanipatia lita 9. Hili huwa nanunua unga wa dukani na ile nyasi ile haijakauka kauka sana, ndio maana ziwe zikitoa maziwa kwa wingi. Afya yao wanaita veterinary aje waziangalie wakati naona dalili dalili kama inataka kuanza kuwa mgonjwa. Niko na tree tomato hapo, apples niko nazo kwenye shamba langu Terere. Niko na aina nyingine ya mboga za kienyeji kama mnagu, pumpkins pia nazitumia kwa nyumba. Katika ukulima wangu wa kuku, niko na kuku zinanipatia mayai 10 kwa siku. Niko na kuku wa kienyeji zinataga mayai, ingine ni nauza, mengine wanakula.
Wewe una shamba dogo. Je, unatekeleza majukumu yako vipi?
Ukulima wa mixed uko na muhimu wake. Kitu fulani ikiwa na bei mbaya, hiyo imekwama, ingine inainuliwa na mwenzake. Kwa mfano, ukiuza maziwa zinaingia shambani, unanunua mbolea, unaweka mbolea kwa mahindi. Katika huo mti unaona uko na maua, kuna umuhimu wake. Kwa vile huwa situmie madawa ya dukani, huwa na ponda ponda na ingine na choma, moshi wake unaenda kufukuza wadudu kwa mmea. Ukulima ni muhimu sana. Huwezi kaa idle. Ukiwa idle kama ufanye ukulima, unaanza mambo mengine, anasa zingine, ama unaanza zingiza kwa pombe na waze wizi, lakini utashinda kwa shamba, utakuwa ukikaa bure.
Zungumza na Wakenya na vile vile Wataita kuhusiana na ukulima, umuhimu wake ni upi?
Kwa watu wa Taita na wahimiza Wazingatie ukulima, ukulima ndio naotegemea Pataita,